Nimeona elimu ya Tanzania inakuwa, nimeona uchumi unakuwa, lakini Mungu pia ameniambia niombee afya ya viongozi, niombee pia. Nimeona mwaka 2020 kuna tukio sio zuri sana, ni kama damu nyingi, lakini Mungu anasema kama tutaomba mimi na wewe unitazama video tutahifadhi hizo damu. Nimeona damu zinamwagika, lakini lengo la kuona sio itokee, mimi na wewe tuombe kwa pamoja. Na nikisema tumuombee Rais Magufuli kwenye afya yake, nina maana kubwa sana, nimesema kwenye mabano, maana yake sio namuombea mabaya, maana yake namuombea afya. Mungu azidi kumtia nguvu katika haya maono nimeona ya kuinuliwa katika uchumi. Kuna mengi sana ninayaficha hadi appointed time itakapokuwepo. Maono haya niliyaona Mwanza, nikiwa kwenye mlima maombi, na niliona mambo mengi tu mengine ya watu binafsi binafsi, nitawapelekea direct wao. Ni watu maarufu tu nchini, viongozi, matatizo. Nimeona kifo cha mtu cha nani cha nani. Haina hekima sana kuongelea kwenye press. Hii press inaongelea sana kuvamiwa. Mungu ni mwema, niko salama, bado ninaishi na nitaendelea kuishi. Mbeba maono wa Mungu afi hadi atimie. Shalom. Kingine cha mwisho, hii Jumamosi na Jumapili kuna kitu nitakitamka ambacho Mungu atanidirect moja kwa moja nitakitamka. Kitakuwa wazi na kitarushwa kwenye channel yangu mimi ya YouTube inaitwa Angelic Channel, au ukiandika tu Prophet Daniel Shillah kwa subscribe sasa hivi ili usipitwe, and weka notification on. Hiko kitu nitakirusha, nita summarize ya mambo yote na nitaripuka sana. Kwa maana nyingine nasubiri jeshi la polisi nao limalize kazi yake. Mungu awabariki sana mnaotazama hii video. Tukutane Kawe Tanganyika Packers. Kuna shwari, tuko kwenye nchi yenye amani. Mtu anayesema naongea kwa unafiki sawa, lakini tupo kwenye nchi yenye amani kwa sababu mimi pia nalindwa na Mungu. Shalom. Yenyewe wote mnaamini vipi? Ndio mimi kama niamua kudanganya nadanganya sawa. Kwa mara nyingine mtu anapoonesha hali ya hatari kwake lazima uiheshimu sana, na ni mtu ambaye namwamini kupitiliza, na anaposema kwamba maki alitelekeza gari, aliogopa kuendelea kutembea naye. Pili, aliogopa kutumia simu yake kunipigia mimi kwa sababu alifikiri maki kuna mmoja wao alimuomba namba. Kuna mtu alitumia hii pikipiki iliyopaki mbele ya gari hiyo, aliona the same pikipiki akiwa Tabata inamfuatilia, na aliposhuka sababu ni mwimbaji pia, kuna sijui mashindano gani alienda, kwa hiyo akamwambia kwamba tunaomba namba yako, unaimba vizuri sana. Kwa hiyo akajua kama ni mtu tu anataka kumpa dili la kuimbaji na nini, akampa namba yake. Kwa akawa anaogopa hata kunipigia. Kwa mimi nimepigiwa na namba za tofauti, nikiambiwa usitoke hapo ulipo, kuna 1 2 3 na gari nimeitelekeza sehemu. Kwa maana yake gari imeenda kutolewa sehemu. Yaani baada ya tukio akaenda kuitelekeza gari Mlimani City mule ndani. Yaani imeenda kulipiwa parking za kufa mtu. Kwa maana nyingine yeye mwenyewe kanitafuta mimi kwa Uber na kwa simu nyingine. Kwa maana nyingine ni tukio ambalo mimi nimeliamini. Pia ni vitu nimeonyeshwa sasa, maana yake sasa mimi naamini Mungu kuliko ananihadisia kitu. Kwa maana nyingine kama nilionyeshwa before na kuna watu niwahadisia, kwa hiyo imetokea. Kwa nilikuwa tunatiki kitu nilichoonyeshwa. Kwa maana nyingine watu wanapita pita tuna bunduki. Hata kama ni askari wako labda anafanya doria. Ni adabu gani unaenda kumwambia kwa mtu shusha kioo? Unashindwa kusema mimi ni askari. Ni adabu gani? Hii ni nchi ya uhuru, ya uhuru. Maana inawezekana baadaye nikaja kupiga nilichoambiwa na Mungu, afu nikaambiwa askari alikuwa anakagua sio nini, sio kuna information. Unashindwa kusema mimi ni askari. Mimi kwa sababu mimi nimekaa kimya, nimelipisha jeshi la polisi. Sijataka kuingia mimi mzima mzima. Mimi ni Mtanzania kama Mtanzania mwingine, ninapotaka tukio kama hili, napoenda polisi kuonyesha ushirikiano. Sio nikawa tuna create vitu. Na Oysterbay tayari msaidizi wa RCO na watu wanaendelea na upelelezi. Polisi wanaendelea na upelelezi wao.